Karibu sana ndugu zangu wapenzi katika mwendelezo wa tamthilia pendwa ambaye inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Moja kati ya tamthilia ambayo watu wengi tuliisubiria kwa hamu, lakini pia watu wengi tuliisubiria nini mwendelezo ambao utakuwepo. Lakini leo nakwenda kuwaletea mwendelezo wa part 21 au episode ya 21. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, basi tumekuja na hii part au episode ya 21. Mimi ni OTKI Otiki Classic TZ, nimepewa kibali cha kutangaza tamthilia hii pendwa kabisa, kuwaletea mwendelezo wa Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi katika episode ya 21, chini ya udhamini mzito wa Swahili Beat pamoja na Dota TV. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe hapo chini, lakini pia kudondosha alama ya comment hapo chini ili uwe wa kwanza kupata tamthilia zetu pendwa ambazo zitakwenda kutolewa hivi karibuni. Bana, tuliishia pale ambapo mwanadada Tina anamwambia kwamba mama yake, mama, nimeweza kumshika Kelvin. Kelvin hawezi kuongea kitu chochote kile, na nimefanya plan ya kumrudisha Loveness katika nyumba yao. Kwa hiyo Kelvin ameniambia atanioa, na leo tunaoneshwa katika kipande hiki kipi ambacho kimejiri, na kitu ambacho kimejiri nadhani kitawashangaza wengi sana. Bana, tunaona gari kabisa linakuja katika nyumba hiyo ya kina Kelvin. Hiyo gari inaitwa kuja Alphard nyeusi katika nyumba ya kina Kelvin. Baada ya kufika ile Alphard nyeusi, mwanadada Loveness akaweza kutoka katika nyumba ili kuweza kuwapokea wanaoshuka kwenye gari hiyo. Tunajua hii gari ya Kevin, maana mara nyingi sana Kevin anaitumia hii gari hii. Lakini tunamwona mwanadada ambaye anaitwa Tina anashuka kwenye gari. Baada ya kushuka kwenye gari, mwanadada Tina anamwangalia Loveness kwa dharau, yaani kwa dharau kinoma. Lakini tunaona Kevin pia naye anashuka kwenye gari. Baada ya kushuka kwenye gari, Kevin anaenda kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Loveness, anamwambia Loveness mambo. Loveness akakaa kimya. Yaani amekaa kimya, hatujui kipi ambacho kimemjiri Loveness akae kimya. Lakini tunajua kwamba vile vitisho vya mamake Kelvin kusema kwamba kaa mbali na Kelvin, hata akikusemesha usimjibu, basi Loveness ndo ameanza kupita mule mule, hamjibu hata Kelvin salamu ya Kelvin. Baada ya kupokea mzigo, Loveness akaingiza ndani, lakini wenyewe ndo wakafuata Kelvin pamoja na Tina. Lakini tunaonyeshwa kwa ndani katika nyumba ya kina Kelvin kuna mamake Kelvin, babake Kelvin pamoja na babake Tina pamoja na mamake Tina. Ile Kelvin anaingia pamoja na Tina, tukakuta vigelegele vinapigwa vya kutosha kabisa. Mungu wangu. Kumbe ndo siku ambayo Kelvin pamoja na Tina wanafunga ndoa. Yaani ni siku ambayo imewakutanisha wazazi wa Kelvin pamoja na wazazi wa Tina, wanakwenda kuwabariki ndoa yao ambayo imefungwa kati ya Kelvin pamoja na mwanadada Tina. Watu wengi katika episode walijua kwamba Kelvin anaweza akamuoa Loveness, lakini kumbe sivyo. Kelvin amemuoa Tina. Kwa hiyo ndo maana wazazi wa Kelvin wapo katika jumba lao na wazazi wa Tina kuweza kumpokea mtu mzima Kelvin pamoja na mpenzi wake au mke wake mpya ambaye anaitwa Tina. Na babake Kelvin akawabariki akasema, bwana, ndoa ina majaribu mengi, mimi naombea mema tu. Lakini pia babake Tina akamwambia naombea mema. Mamake Tina ndo usiseme, maana mamake Tina ndo anamharibu Tina. Ndio mission zote alikuwa anazitoa mamake Tina ili mradi Tina aweze kuolewa na Kelvin. Mamake Tina akamwambia mimi naombea wajukuu wazuri. Huku tunaonyeshwa katika eneo lingine mwanadada Loveness anashuhudia kila kitu kinachotokea. Loveness aisee aliumia kwa kiasi kikubwa sana. Loveness ameumia kwa kiasi kikubwa sana, ameumia kuona Kevin anamuoa Tina. Yaani ameumia Loveness. Tunajua kwamba Kevin walikuwa wanapendana na Loveness, lakini leo mbele ya macho yake Loveness anaona mwanadada Tina ndo anampokonya jimbo kuhusu kuolewa na Kelvin. Loveness alilia. Unafahamu kulia? Yaani ogopa sana mtu ambaye unampenda, alafu mwisho wa siku akaja kumuoa mwanamke mwingine au akaja kuolewa na mwanaume mwingine ambaye unampenda, afu wewe au kumwambia kuwa unampenda, ulikuwa unamuonyesha tu vitendo. I say inaumiza sana. Hata mimi pia ilinikuta Otiki Classic TZ. Mwisho wa siku mpaka mwenyewe nikasema mapenzi basi. Lakini ikamkuta kwa mwanadada tena hapa anafahamika kwa jina la Loveness. Hakika inaumiza sana, mnapendana lakini mwisho wa siku kuto kusema kuwa nakupenda ndio kinachomuumiza mwanadada Loveness. I say hata mimi pia imeniumiza hii episode katika kipande hiki cha 21.
Lakini pia tunaona ya kabisa mwanadada Loveness anaendelea na majukumu yake, amekubali kuwa yaishe tu. Kwa ni majukumu yake ya kuosha vyombo hapo. Lakini tunamwona mwanadada Tina amekuja sasa, au tunamuita Mrs. Kelvin amekuja sasa. Mwanadada huyo ambaye anaitwa Tina. Baada ya kuja Tina sasa ameshapewa vitengo vyote, amekuwa mama wa nyumba sasa. Ameenda kumfuata Loveness, anajua kabisa Loveness na Kelvin wanapendana. Lakini amemfuata mwanadada Loveness kusema kwamba nakupa masharti matatu. Mimi ndo Mrs. Kelvin, naomba unisikilize. Mwanadada Loveness akasema sawa na kusikiliza madam. Akamwambia kuanzia sasa nakupa masharti mawili katika hii nyumba. Ukitaka kuhama au ukitaka nikuue. Chagua yani kati ya masharti mawili. Sharti la kwanza, kaa mbali na Kelvin kuanzia sasa. Naomba ukae mbali na Kelvin. Ikabidi Loveness aseme sawa, nimeshaanza kukaa mbali, ndio maana hata kuna baadhi ya vitendo nimevifanya kuonyesha kabisa nimekaa mbali na Kelvin. Akamwambia safi. Lakini sharti la pili, usipokaa mbali na Kelvin basi utaondoka katika hii nyumba. Alafu mwanadada Tina akaondoka shang kama upepo, kama SGR aisee. Inaumiza aisee. Mwanadada Loveness akaanza kulia tena. Yaani tumeona katika episode hii Loveness amelia mara mbili, ni kitu ambacho kinaumiza kwa kweli. Hakijaonekana toka season ya kwanza mpaka hii ya 21, Loveness analia tena. Amelia tena Loveness, unajua inaumiza sana. Baada ya kulia Loveness anakuja mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la yani, baada ya kuingia Kendi ndani anamkuta Loveness analia. Sasa Kendi akaanza kushangaa, mbona Loveness analia? Ni kitu gani ambacho kinamliza? Je, kipi ambacho kitatokea katika episode inayofuata na kipi ambacho kimekugusa katika episode ya 21, Kelvin kumuoa Tina? Dondosha comment yako katika comment section, lakini pia usiweze kusahau kudondosha alama subscribe. Sasa ni back to back tutakwenda kukuletea, haitapita hata siku 3 tutakwenda kukuletea, haitapita hata siku 2 tutakwenda kukuletea mwendelezo huu.